Bana, once again ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea pa Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mi binafsi na kusogeza right now kutokea pa Bongo Media 1 is all about the ngoma mpya kutokea pale ndani ya lebo ya Kings Music Records. Bana, ngoma inakwenda kwa jina la Ndombolo. Hatimaye tarehe 10, nikimaanisha siku hii ya leo ya mwezi wa 6 2021, uongozi wa lebo ya Kings Music Records bana wameachia ngoma yao mpya au chupa lao jipya. Ngoma inakwenda kwa jina la Ndombolo, moja ya chupa ambalo limewakutanisha wasanii wote ambao wanaunda kundi la Kings Music Records. Hapa nikimaanisha msanii kama Abdukiba, K2ga, Tommy Flavour pamoja na mtu mzima Official Alikiba ambaye ni mmiliki wa lebo ya Kings Music Records. Bana, mzigo umeachiwa majira fulani hivi ya saa 2 asubuhi na tayari inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, nikimaanisha katika YouTube channel yake ya zamani yenye subscribers zaidi ya 793,000, tukiachana na ile YouTube channel yao ya Kings Music Records. Bana, kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi ungana nasi kwa kugusa button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Bana, kama nilivyokuambia before, uongozi wa lebo ya Kings Music tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021, ikimaanisha siku ya leo, wabalerizi ngoma yao mpya au chupa lao jipya au mashine yao mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la Ndombolo. Ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka kwa wale ambao mnapenda ngoma ambazo ni za kuchezeka. Naamini kabisa ngoma hii ya Ndombolo ni ngoma ambayo naamini ikipigwa club, kila mmoja ambaye atakuwa ndani ya klabu hiyo lazima atacheza. Mimi naweza nikasema binafsi ni miongoni mwa ngoma kali kwa mwaka huu wa 2021 kutokea pale lebo ya Kings Music Records. Huenda ikawa ni miongoni mwa ngoma ambayo itafanya poa sana na kubistreams kwa namba nyingi kwenye zile digital platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani, nikimaanisha pale iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, YouTube na mitandao mingineyo, kutokana na kile ambacho lebo hiyo imeweza kuproduce. Na kama unavyojua msanii kama K2ga, Tommy Flavour, Abdukiba, Alikiba ni mafundi sana katika swala nzima la uimbaji. Naamini kabisa wakali hawa wanapokutana kwenye ngoma moja, ngoma hiyo lazima iwe ni ngoma ya moto ile kinoma noma, na lazima iwe na mabalaa mengi humo ndani. Hasa kama wewe bado hujaisikiliza, wai mapema, na inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba, katika YouTube channel yake yenye subscribers 793,000. Nenda pale ukaisikilize, tayari imeachiwa audio, so huenda video ikaachiwa na yenyewe siku ya leo ama ikawa siku zinazofuata, lakini nenda kwanza pale ukaisikilize, ukahakikishe kile ambacho Renami na kusanua kutokea pa Bongo Media 1, alafu rudi hapa kuniambia we binafsi ngoma umeionaje? Je, ni ngoma kali ama kwako ni ngoma ya kawaida? So huenda mimi nikakwambia mzigo ni mkali, kumbe kwako mzigo ukauona ni wa kawaida ile kinoma noma. Tukianzana na uchambuzi wa audio ngoma hii ya Ndombolo kutoka pale Kings Music Records. Bana, ngoma imetengenezwa na producer Yoga on the Beat. Bana, kiukweli mwamba ametengeneza bonge moja la beat humo ndani, na nimependa zawe ambavyo wasanii wote wameweza kutembea na beat hilo na kuifanya ngoma hiyo kuwa kali ile kinoma noma. Bana, Yogo ndo ambaye amehusika ndani kuhakikisha kwamba mziki unakufikia wewe unakuwa ni mziki mzuri ambao wewe mwenyewe ukiusikiliza unapenya masikioni mwako. Bana, huyu ni producer ambaye right now tumeona anafanya kazi zake chini ya lebo hii ya Kings Music Records, na mara kadhaa mtu mzima Official Alikiba amekuwa akisafiri naye kuelekea sehemu mbalimbali katika production ya kuhakikisha kwamba ngoma zake zinarekodiwa kwa wakati sahihi. Kama utakumbuka hata kipindi ambapo walisafiri kuelekea kule nchini Nigeria.
South Africa, kule nchini Ivory Coast walikuwa pamoja na producer Yoga on the beat. Na siku za hivi karibuni ngoma zote za wasanii ambao wamesainiwa pale Kings zimekuwa zikipikwa au zikipitia mikono yake, au sio? Lakini pia tukianzana na katika swala nzima la uandishi bana, uandishi ambao umetumika humo ndani ni tungo nzuri ambazo hazina maadili ya Kitanzania. So ni ngoma ambayo ukikaa na mama yako unaweza ukaisikiliza bila kuwa na hofu yoyote, labda humo ndani ukahisi ya kwamba kuna lugha ya matusi. Hapana, mistari ambayo imeandikwa humo ndani ni tungo safi kabisa ambazo zinafuata maadili ya Kitanzania. Lakini pia nimependa zoea ambavyo mle ndani msanii kama K2ga ameanza pale verse ya kwanza, then akaja akasaidiwa na msanii Abdukiba akaja akanogesha, na baada hapo ngoma ikaja ikashikiliwa na mtu mzima Tommy Flavour Young King ama Scorpion kutoka pale Kings Music Records bana, of course akainogesha, na baadaye mtu mzima Official Alikiba akaja akamalizia vitu vyake, sauti zake zile, na kuifanya chupa hili kuwa imara ile kinoma noma. Bana, ngoja tupitie maoni ya mashabiki wawili watatu hivi katika mtandao wa YouTube, niangalie wao binafsi wana maoni gani kuhusiana na ngoma hii ya Ndombolo ambayo right now tunaona imeachiwa siku hii ya leo na watu wakitazama kwa kasi ile kinoma noma. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Harry Halmeshi kutokea kipande cha kule Kigoma. Yeye ameweka wazi ya kwamba ngoma ameielewa ile kinoma noma, au sio? Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Kiba 001 kutokea kipande cha kule Mombasa nchini Kenya, amesema kama umekubali Ndombolo gonga like yako hapa bana. Huyu anakwenda kwa jina la Abichem 001, yanakwambia kwamba Alikiba kiukweli umandani umeua ile kinoma noma, ngoma kiukweli lazima nikaombe mkopo benki bana. Huyu anakwenda kwa jina la 704 anakuambia kwamba Alikiba umenikosha ile kinoma noma, nilikuwa na kiu cha muda mrefu kusikiliza ngoma yako mpya, lakini mashabiki kama ulikuwa umetuacha hivi, lakini tunashukuru umerudi tena bana. Maoni ya mashabiki ni mashabiki ambao kiukweli wameipokea ngoma hii kwa mikono miwili bana. Wewe usiwe ni mtu ambaye unahadisiwa tu, wai mapema nawe pia ukashuhudia hichi ambacho kimefanyika pale, na baada ya kukisikiliza uje uache maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, ukaniambia na wewe binafsi chupa umeliolewa vipi, ni mbovu ama kwako ni ngoma kali bana. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christyboy_TZ bana. Bye bye, see you next time.